Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Waislamu, ndugu zangu na Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, tunaendeleza mada inayosema madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Ikiwa hii ni namba 3, mada namba 1 pia tulizungumza na namba 2, madhara mbalimbali ya kinga za waganga, na hii namba 3 pia tunaendeleza madhara hayo, lakini lengo ni kuhakikisha tunafikisha elimu kwa watu wanadamu, ili wajue kwamba ni kipi kinaleta matatizo sana katika miili ya wanadamu. Kinga hizi za waganga zina matatizo sana baadaye, lakini ni kwa utafiti ambao tunaufanya baada ya kuwa tunafanya kazi ya kuhudumia watu wengi sana wanateseka na kinga hizi za waganga. Na tulikomea namba 7, na leo tutaanza na namba 8. Madhara namba 8 ni pressure. Pia tulizungumza pressure katika namba 2, tukasema pressure zile ambayo unakwenda kwa daktari anashangaa kuona kwamba asilimia yani wingi wa mapigo ya moyo kwamba mpaka unafikia kiwango hichi huwezi kutembea. Ukiwa na kiwango kama hichi huwezi kutembea wala kufanya kazi zako za aina yoyote, yani unakuwa wewe ima umelala tu, lakini anakushangaa kwamba umewezaje kufika wewe hospitali, hali unaendesha gari, hali unatembea mwenyewe. Ukiwa na pressure za sampuli hiyo, ni pressure za hawa kinga ambao umewekewa na waganga. Ima wakati mwingine unakuwa pia umerogwa, au wakati mwingine ni jini wa kawaida wamekaa kwenye mwili mpaka wameanza kuchoka pia. Na wao wakichoka kwenye mwili yetu, basi matatizo pia yanakuwa ni hayo. Kwa hiyo na pressure nitakayozungumza leo ni pressure pia ya muda fulani, masaa fulani tu. Ukiwa na pressure inakupata masaa fulani tu, basi hiyo pia ni pressure ya jini, ima jini wa kinga huyu au jini wa kurogwa. Unakuwa umewekewa jini, umewekewa uchawi. Nilizungumza katika mada namba 2 kwamba uchawi ni kitu hai. Mchawi anazungumza na uchawi wake, anauseti atakavyouseti, na kila anachokusetia anachokutumia ni kitu hai. Hicho ni kitu hai. Ndio maana dawa za mchawi nilizungumza kwamba mchawi anazungumza nazo alafu anazituma kwako. Kwa hiyo ukiwa na pressure za muda fulani ni asilimia 90 watu wanakuwa wamerogwa. Yaani wakati anatumwa yule jini, ule uchawi wakati unatumwa kwako ulisemezwa hivyo kwamba muda fulani ndio huo unapata pressure. Ndio utaona kuna watu wengine ikifika usiku masaa fulani ndio anapata pressure. Fuatilia sana, huo unaangalia saa, ukikuta masaa yale yale, basi hiyo pressure sio ya hospitali, utapoteza muda na vidonge vitakuongezea sumu mwilini, lakini kwanza huwezi kupona. Lakini hiyo ni jini au ni uchawi ambao umesemezwa hivyo. Kwa hiyo au ni wadudu kinga, lakini asilimia kubwa ni pia hii tatizo hili ni uchawi, kwamba mtu unakuwa na muda fulani ndio unaugua. Na maradhi mengine kwa faida pia ni maradhi ya aina yoyote. Ukiwa na maradhi ya aina yoyote ambayo kwamba saa fulani tu ndio unaugua, huo ugonjwa unakutokea kama saa hiyo, na wewe mwenyewe umekushazoea kwamba mimi masaa ndio wanaugua, huo ni uchawi. Huo hospitali utamaliza hospitali zote na madawa yote, wala huwezi kupona. Huo ni uchawi, utafute njia mbadala, ufanyiwe dua, utakaa vizuri kabisa biidhnillahi taala. Kwa hiyo pressure kadhalika, kuna pressure za hivyo za muda fulani ndio zinakutokea, Unakuwa 90% ni hao wadudu wa kinga umewekewa au ni uchawi unakuwa umerogwa. Na madhara namba 9 ni ganzi na mwili mzima. Ganzi na mwili mzima, ganzi za mwili mzima. Yaani unakuwa una mwili wote una ganzi. Au pia mwili kuwaka moto. Tulizungumza katika mada namba 2 kwamba miguu kuwaka moto na ganzi miguuni. Tukasema ni dalili ya hawa wadudu kinga, majini kinga, hawa dawa kinga hizi ambazo za waganga zinakuwa zime expire, wakianza kuzeeka hao majini ndo miguu yao inawaka moto, miili yao inakuwa ya moto. Sasa inapokuwa ya moto na wewe unakuwa wa moto. Kwa hiyo ni leo na katika namba 9 ni ganzi mwili mzima, badala ya miguu tu ni ganzi mwili mzima. Yaani ukiwa na ganzi za mwili mzima, ima mwili kuwaka moto mwili mzima, unakuwa na ima ulichanjwa kinga, ni huyo jini ambaye umechanjwa kinga amezeeka, au ni umerogwa, au ni jini ambaye amekaa na wewe ame expire, ameanza kuchoka na yeye akichoka lazima utakuwa na dalili hizo. Lakini wengi ni kinga zile za waganga, asilimia kubwa ni kinga zile za waganga. Mganga akishakuwekea hiyo kinga sawa, katika ujana utakwenda, lakini anapokuwa anazidi kuzeeka na pengine walikuchanjia ambaye ni mzee zaidi, kila unaposogeza umri na yeye anazidi kuzeeka. Anapozeeka huyo sana, ndio mwili unakufa ganzi, mwili unakuwa na ganzi mwili mzima na moto, mwili kuwaka moto, mwili kuwaka moto, yani mwili wote unakuwa unawaka moto. Huyo anakuwa ni kinga wa ni jini ambao umewekewa kama kinga katika mwili wako. Lakini pia inawezekana ikawa ni uchawi kwa umerogwa. Huu ni uchawi unaitwa nafith. Nafith ni uchawi ambao ni uchawi mama kabisa. Uchawi unatumika asilimia kubwa na wachawi. Ni uchawi ambao una tabia ya kupanda kidogo kidogo. Unaweza ukaanzia miguuni, ganzi ganzi miguuni, moto moto miguuni, basi unakaa unapanda unapanda, mara magotini, mara mapajani, mara matumboni, mara kifuani, mara mwili mzima. Huu ni aina fulani ya uchawi pia. Nafith ni uchawi ambao uchawi mama kabisa, uchawi ambao unatumika na wachawi wengi. Kwa hiyo unaweza ukawa umerogwa au ukawa na jini wa kinga ambaye amezeeka, au ukawa na jini tu wa kawaida ambaye amezeekea kwenye mwili wako. Wanapozeeka ndio dalili zao hizo, unakuwa na madhara hayo. Sasa ishu kama hizi huwezi kuimaliza kwa vidonge, ndio watu wengi wanateseka hospitalini, lakini kumbe suluhisho sio hospitali, itakuwa watu warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah, Allah awaondoshee mitihani hiyo walionayo. Madhara namba 10 ni usikivu katika masikio, yani unapoteza uwezo wa kusikia, kusikia kunapungua, yani una usikivu wako kila kukicha unaendelea kupungua. Dalili ya huyu kinga uliowekewa bado, ima mdogo ima mtu mzima, ukaenda ukachanjiwa jini huyu, anapokuwa anazidi kupoteza umri wako unapozidi kusogea, anapozidi kuzeeka, masikio yake yanapoteza nguvu ya kusikia. Kadhalika kwa sababu yuko kwenye mwili wako vile vile ulivyo wewe, basi ndivyo hivyo na wewe unakuwa unapoteza. Au majini ni viumbe kama sisi tulivyoumbwa, wana moyo, wana figo, wana kila kitu, yani kwa sababu wanapumua, wanakula, maana wana matumbo, yani wako kama sisi, ila sisi hatuwaoni, ila wao wanatuona. Kwa hiyo Allah aliwaumba hivyo tu kwamba wao hatuwaoni, lakini ni viumbe kama sisi, ni viumbe kama sisi, maumbile yao ni yana kila kitu kama tulichonacho sisi. Ndio utaona na wao wako wanaona, wanakula, wanakufa, vile vile. Na utaona mfano mzuri ni Allah alivyoumba wanyama, kaumba wanyama, kawawekea kila tulichonacho sisi, pia kawawekea wanyama wanacho. Kwa hiyo ni maumbile ya viumbe vyake, kaumba hivyo. Kwa hiyo mtu asishangae sasa jini anakuwa na anaweza kuwa na moyo, anaweza kuwa na, ndio maumbile Mungu ameumba hivyo. Kwa hiyo anapokuwa amewaweka, mganga amekuchanjia kwenye mwili, kamlinganisha na mwili wako jinsi ulivyo. Nieleza katika namba 2 kwamba anakuwa katika sehemu zako zote za mwili zote, kuchani kule vidoleni, kwenye mikono, kwenye miguu, anakuwa pia yuko hivyo hivyo, amelingana na mwili wako. Kwa hiyo anapokuwa masikio yake yanaanza kupoteza uwezo wa kusikia, na wewe unakuwa unaanza kupoteza uwezo wa kusikia. Namba 11 ni kuwahi kupoteza hisia katika tendo la ndoa. Hii watu wengi sana sana wanayo makuta, lakini 90% ni hawa wadudu kinga. Inawezekana ulikingiwa, anaenda anapoteza uwezo, anazeeka. Anapokuwa anazeeka, basi na wewe unapoteza hisia. Watu wengi wanapoteza hisia na miaka 40 tu, miaka 50, unaona hawezi kabisa, hawezi na si wanawake si wanamume, ila wanamume ni waathirika wakubwa na wanawake pia hasa ni waathirika wakubwa wa wadudu. Yani inafikia mahala ndani watu sasa hawawezi kuwa pamoja, lakini kwa sababu wamepoteza hisia. Na hasa wanamume wengi wanadhani wamepoteza nguvu za kiume. Si kweli kabisa. Wengi wamepoteza hisia. Nguvu wanazo lakini hawana hisia katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutahadhari sana wakinga hawa. Mganga anakuchanjia kitu, anakisemeza, kinakaa kwenye mwili wako maisha yako yote, na hakuna wa kukitoa kwa sababu kimeshikishwa na chale. Zile chale wakati wanachanja, anapopaka dawa, kwa mfano anapopaka dawa mikononi, juu ya viganja, anapopaka dawa ile, ina maana anakishikisha kile kitu kisibanduke hapo, kakiingiza katika mwili wako wewe bila kujua, alafu anakishikisha sasa kwa dawa, anakishikisha huku kuna maneno anakuwa anasema, hata kama wewe yasikii, lakini yeye mwenyewe atakuwa anajua anakufanya. Kwa hiyo anapokishikisha kinapokaa vile kikizeeka, basi ndio hivyo. Wengi wamepoteza hisia katika tendo la ndoa, hawana kabisa, lakini si wanahangaika na kunywa dawa za kuongeza nguvu, lakini wengi wamekosa hisia kwa sababu ya hizi kinga hizi. Ima wazazi walikosea wakawachanja watoto wao bado wadogo, watoto hawajui. Unaweza ukakua hivyo ukasema mimi sijawahi kuchanja, mimi sijawahi kuamua, mimi sijawahi, sawa, lakini wazazi walikuchanja wewe bado mdogo, wakati mwingine wewe bila kujua. Sasa madhara ndiyo hayo madhara, watu wanapoteza hisia katika tendo la ndoa. Lakini nguvu za kiume hasa wanaume wanazo nguvu, wanazo, ila hisia ndio zimepotea, wengi wako hivyo. Kwa hiyo ni namna gani ya kumuondosha huyo shetani ambao umewekea kwenye mwili ni tutakuja kueleza katika vipindi vingine vijavyo, namna gani unaweza ukamuondosha huyo jini ambaye umewekewa kama kinga. Wala usidhani haiwezekani, kwa Allah inawezekana. Namba 12 ambayo inaweza ikawa ya mwisho katika mada yetu ni mwili kuishiwa nguvu ghafla. Yaani mwili unaisha nguvu ghafla. Tatizo la huyo mdudu kinga amezeeka kwenye mwili, kwa hiyo wakati mwingine anapoteza nguvu yeye. Anapopoteza nguvu yeye, na wewe unakuwa umepoteza nguvu, mwili unakwisha nguvu ghafla. Ni tatizo la wa majini ambao umechanjiwa kama kinga. Na wakati mwingine inakuwa ni jini tu, majini wa kawaida ndio tabia zao. Aima anaweza kujigeuza kwenye mwili wako, mwili wako ukaisha nguvu. Ima alikuwa ametoka kaenda kutembea, amerudi, akiingia tu kwenye mwili, mwili wako unakwisha nguvu. Hiyo pia inawezekana. Yani alikuwa ametoka nje ya mwili alafu akaingia katika mwili. Anapoingia katika mwili, basi mwili unakwisha nguvu. Wakati mwingine umekutana naye tu, amekupenda, ametaka aingie kwenye mwili. Akiingia tu kwenye mwili, pia mwili lazima dalili zao. Unajuaje umeingiwa na jini? Ni mwili kuisha nguvu, au unapata baridi ya ghafla. Kupata baridi za ghafla inakuwa ni Ni huyu jini, ima ameingia, alikuwa ametoka, ima amekuvaa, amekuona, amekupenda, ameingia kwa wakati huo. Tutakuja kujifunza namna gani pia unapopatwa na hali hii, namna gani uweze kujisaidia ili utoke katika hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mengi ambayo tunatarajia kuyazungumza, lakini tutaona ambacho Allah atakachotuwezesha, lakini tunataka twende sasa mbele zaidi kuzungumzia na mengine ambayo yanasababisha na madhara ya hawa wadudu. Naomba tutosheke na hayo, na Allah atuwezeshe, na chaneli yetu muendelee kuisubscribe na comment tunaziomba tuzione, tuone comment zenu, lakini kikubwa tuna Allah tuwekee katika nyoyo na hiyo sababu ya kutubadilisha. Ikiwa hivyo basi sisi ndio tutakuwa tumepata fadhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu itapoingia na watu wakaifanyia kazi, ndio itakuwa na mafanikio kwetu sisi ambao tumeanzisha kipindi hichi, na pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe, atutie nguvu sana katika darasa hili, lisiishie njiani. Lakini komenti zenu na subscribers mtakapokuwa wengi, ndipo mtatutia nguvu katika kipindi hichi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala asiran illa yassarta, wala mubtala illa afaita, wala maitan illa rahimta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya yassartaha ya rabbal alamin برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.